Amen. Makofi mengi sana. Hongera kwa washindi. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amenilinda, amenipigania, nimevuka mwaka nikiwa salama. Jambo la pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya kaka yangu, amevuka mwaka akiwa mzima. Maana daktari alisema ya kwamba ndugu yenu hawezi kufika 2025 kwa sababu wakati wake umefika. Haleluya. Siku moja asubuhi nilikuwa kazini, dada yangu akanipigia simu asubuhi sana, saa 1, akaniambia, mdogo wangu njoo huko Ocean Road nisaidie, kaka huko amezidiwa na niko peke yangu, sina kumsaidia. Ndipo nikatoka pale kazini saa 1 hivi, nikapanda gari nikaelekea Ocean Road. Tulipofika kule, daktari akasema nawapa transfer mgonjwa wenu kwa sasa hivi sisi hapa hatumwezi, chukueni CD ambayo unapewa CD ambazo tunaweka kwenye nani, kwenye deki. Yeye alikuwa na ugonjwa wa kansa, sasa tukapewa CD ya mwili mzima wa ndani ndani. Akasema nendeni Muhimbili. Haraka tukapanda ambulance, tukatoka Ocean Road tukaenda Muhimbili. Tulipofika kule Muhimbili kwa mida ya saa 12. Tulipofika kule Muhimbili, kakaangu akawa analia, anapiga kelele, anaomba msaada. Akapelekwa kwenye chumba cha wale ambao ni wagonjwa mahututi. Tulipofika mle ndani, tukakuta na wengine wapo wagonjwa wanalia, wanapiga kelele, wanaomba msaada. Ndipo daktari akasema kwamba kalipeni hela kwanza, ndipo tutamhudumia mgonjwa wenu. Sasa hapo tulikuwa tuna hela tena, hela ishaisha, maana tumelipa kule Ocean Road, hatuna chochote, niko mimi na dada yangu. Tukamwomba daktari, tusaidie, mtibu tu kaka yetu, si hela tutakupa, talipa, tuwekeni bili. Daktari akakataa, kata kata. Tukatoka pale, tukatoka nje. Dada akawa ananiuliza, unafanyaje mdogo wangu? Tunafanyaje? Hela tunaitoa wapi? Kwa nini wasitusaidie kumhudumia mgonjwa? Afu hela wakatuandikia nanilii bili, tukaenda tukalipa baadaye. Nikamwambia dada, tumwombe tu Mungu atusaidie. Tukarudi tena tukamwambia daktari, daktari akakataa. Tukarudi kwa kaka yangu, kaka anapiga kelele, anasema kwa nini wanisaidie? Hatumwambia kwamba tuna hela. Mwambie muombe Mungu, muombe Mungu kaka atakusaidia. Madaktari wanatumia tu akili zao, lakini ukimwomba Mungu, Mungu ni zaidi ya madaktari. Haleluya. Ndipo dada yangu akatoka nje, tukaenda tukakaa pale wanaposubiri na wagonjwa pale. Akaanza kupiga kelele. Dada akapiga kelele kweli, analia. Sasa kama wataki kumsaidia, wanataka afe. Kumbe kipindi dada yuko analalamika pale, kuna nani ustawi wa jamii wanaangalia the system camera, wakamsikia. Ndipo akamuita akamwambia, unalalamika nini? Hapo mimi nalalamika nani, mdogo wangu anaumwa na yuko hoi, kwa nini msimsaidie tukae tukalipa? Why? Kwa nini natanguliza hela kuliko uhai wa mtu? Yule ustawi wa jamii akamwambia, hatuwezi kuwasaidia, mngekuwa na bima afadhali. Dada akatoka tena nje akapiga kelele kweli. Nikamwambia dada, usilie, tumuombe Mungu, tumuombe Mungu atusaidie.
Summarize, summarize, Flavia.
Ustawi wa jamii akamwita mara ya pili, akamwambia usijali, tutawaandikia kila kitu na mgonjwa wenu atahudumiwa. Kumbe kule Ocean Road wametuzungusha tu kutuleta pale Muhimbili. Ni kwamba ilikuwa haiwezekani, kaka yangu kasha, yani umeshasema kwamba madaktari wamesema ni mwisho, hakuna huduma yoyote ile anayeweza kusaidiwa, labda kama tuna hela tumchukue tumpeleke wapi? India. Madaktari pale walishindwa kutuambia ukweli. Ndipo daktari mmoja asubuhi yake akatuita akatuambia, nani ana kifua, nani anaweza kubeba, yani kitu ambacho nitakwambia. Akaniambia wewe kaa, nitamwambia dada yako. Akaenda akamwambia dada ya kwamba mdogo wako hakuna huduma yoyote hii hapa kwa Tanzania anayeweza kupata. Kansa imeshaenea, imekula utumbo wote, mahini, kila kitu ambacho kiko ndani. Kwa hiyo Labda kama mna hela ya kutosha, pelekeni India. Bado akaja analia, analia kweli, akaniambia mdogo wangu, hivi kakako tayari kashakufa, kashakufa. Dada akamhesabia tu kufa. Nikamwambia dada, usilie, nipe jibu ambalo umepewa kule. Ndipo akaniambia pale, nikamwambia dada, tumuombe Mungu. Mwanadamu kwa akili zake yeye hawezi, ila Mungu, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu, kila kitu kinawezekana. Kama daktari amekwambia kwamba 2025 kaka yangu hawezi kufika, na atafika na atasurvive na ataishi, hata kufa. Haleluya! Usiogope, tunaambiwa tusiogope. Usiogope wewe ndugu yangu ulioko mahali hapa. Pale unapofika hatua unaambiwa, unapewa majibu ambayo yanakatisha tamaa. Msujudie Mungu, muite Mungu akusaidie, mwambie Mungu asimame katika jambo lako. Nimemwona Mungu akisimama katika jambo la kaka yangu, nimemwona Mungu akisimama kwa sababu alipopelekwa kulazwa,
Anaendeleaje? Anaendeleaje sasa hivi?
sasa hivi anaendelea vizuri kaka yangu, huwezi amini, amevuka mwaka, yuko 2025.
Malizia. Amen. Makofi. Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Asante sana Flavia, Mungu akubariki sana. Ongeza makofi.
Kiukweli naweza kusema kwamba 2024 ilikuwa ni mwaka wa baraka sana kwangu, kwa sababu nikikumbuka nilipo kuanzia 2019 mpaka kufika 2023 nimepitia mambo mengi sana. Kwenye familia yetu ilikuwa ishi msiba, yaani kuanzia 2019 hapo nilianza kuuguza, mwezi wangu ulianza kumuuguza 2019, 2019 nikafiwa na mtoto wa kakaangu. Yaani ilikuwa ni kila mwaka msiba, tena msiba zile nzito, na ni vijana sio watoto. Nimeisha maisha magumu yenye vilio sana 2023, 2022. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye ni vidonda vya tumbo kila saa, pressure, ni kulia. Ilifikia wakati nakumbuka 2023 mimi nilikuwa kuamka ndani naamka na shilingi 500 tu na watoto wawili, mdogo na huyo mkubwa. Naamka sijui chakula nini, naenda nanunua unga sembe robo, napikia watoto wanakunywa uji.
Endelea, jikaze, endelea, malizia, watu watie moyo kupitia ushuhuda wako. Wewe ni mhubiri, wewe unatakiwa uwe jasiri. Endelea.
Ikabidi mwanangu Clara stop kwenda shule. Wakati mwanzo nilikuwa namsomesha shule tena hakulipia. Nilipita wakati mgumu sana kiukweli. Yaani ilifikia tu hata pa kuishi sina, hata kodi ya nyumba sina. Lakini Mungu alinionekania 2023 hiyo. Akanikutanisha na mama alionilea.
Amen, asante. Endelea.
Baba Paulo ambaye alinilea kuanzia darasa la 7 mpaka form 4. Akaniita kazini kwake. Alikuwa anaelewa situation yangu, kaongea naye. Nikaja huku, yeye ndio chanzo cha mimi kuja huku Kisewe.
Kwa mara ya kwanza ukaja Kisewe.
Anaelewa. Yes.
Endelea. Okay.
Ananielewa kwenye familia yetu. Tumeishi maisha fulani hivi ya usista du, dada, maisha mazuri. Asilimia kubwa familia yetu yaani ni wadada, mabinti warembo hivyo. Kwa hata mimi katika usichana wangu nimekuwa ile yani hivyo. Kwa nilipopitia kwenye hiyo changamoto kwa kweli, niliona kama vile nimepoteza kila kitu. Mimi nimekwisha, mwenzangu nishamzika. Yaani nilikuwa sielewi chochote. Shetani akaja akanipiga pigo kubwa sana. Lakini nilipokutana na wifi, nashukuru kanipokea. Nashukuru Mungu 2024 Mungu akanibariki nikapata kazi nzuri.
Wow, makofi mengi.
Maisha yangu yakaanza kubadilika. Nilifikia kule chini kule Ngindoni kule, nikaa naishi nyumba. Tena wifi ndo alonipangia miezi 6, akatoa hela akanilipia yeye. Lakini Mungu ni mwema, sasa hivi mimi naweza nikasomesha watoto wangu mwenyewe. Hakuna anayenibabaisha kwamba sio ni wasujudie wanaume, sio nianze kupiga simu kwa
Anawatoa out watoto wake yeye mwenyewe.
napambania watoto wangu mimi mwenyewe, na wanasoma na wana afya nzuri, wanabadilisha nguo, hata mimi nabadilisha nguo. Mama, ilifikia wakati mimi napima ukimwi kila baada ya miezi 2 napima ukimwi. Nesi, labda Mimi ni mnene sana.
Amen.
Kwa hiyo 2024 mimi kwangu ilikuwa ni mwaka wa baraka sana. Sijalia msiba wowote wa karibu. Sijalia, Mungu amenikumbuka. Na naamini Mungu ataendelea kuniinua zaidi. Ila kuna jambo moja tu napenda kuwaambia ndugu zangu. Mungu akikubariki na chochote, kuna ndugu yako jamaa amekuja kukulilia, mkumbuke. Kama unaweza kumsaidia msaidie, maana hakuna anayejua kesho yake. Hakuna anayejua. Mimi sikujua kama atafikia naamka ndani ya shilingi 500 napikia watoto uji wa sembe wanakunywa, nalala mpaka usiku mpaka kesho asubuhi. Lakini leo Mungu amenitoa, ni kwa sababu za baraka za watu wengine. Mungu anatumia watu, hatashuka mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi kuishi na kila mtu vizuri, maana hujui yupi atakaye kufaa. Namshukuru baba na mama. Mungu abariki sana wazazi wangu. Kupitia madhabahu mimi najua nimekuwa jasiri tena. Nilikuwa nishapoteza tumaini. Na baba leo na mama nakuja kwa ajili ya watoto wangu tena, natoa sadaka ili waweke mikononi mwa Mungu.
Amen.
Ili niishi nianze tena mwaka 2025 kwa baraka zake. Na naamini ataniinua zaidi, na yale ambayo amepanga juu yangu yatatimia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Na Mungu atakupa ndoa. Amen.
Naitwa Janet Aaron Musa. Namshukuru Mungu kwa kunivusha salama.
Weka maiki vizuri mwanangu, vizuri. Weka maiki vizuri.
Namshukuru Mungu kwa kunivusha salama, kwa kweli ni kwa neema tu. Mimi nina matatizo ya uti wa mgongo, hata kukaa nakaa kwa tabu sana. Yaani hata hapo nimejikaza sana, napata maumivu makali sana.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusimama wala kukaa, naishi kwa masharti, nalala tu na nalalia ubavu au sehemu ngumu kama hii. Lakini ashukuriwe Mungu, nimeuona mkono wake. Kwa sababu pamoja nayo yote hakuniacha nikafa, niko hai, najua kuna kusudi mbele zake. Tarehe 30 mwezi wa 12 hali yangu ilibadilika ghafla. Nilikuwa siwezi kuongea tena, ghafla tu. Ilipofika saa 2 ya usiku hali ilibadilika sana. Nikawa siwezi kuongea, natoa tu udenda, nikiulizwa siwezi kuongea, siwezi kufungua macho. Na nawasikia watumishi walionizunguka kwa sababu alishaitwa mchungaji na watumishi wengine walimkimbilia kwa ajili ya maombi. Wakawa wanalia, wengine wanasema mbona mwili umeshakuwa baridi sana. Nawasikia waliolia walilia, walioendelea kuomba wakaomba. Wengine wakawa wanalazimisha nipeleke hospitali, lakini mchungaji akakataa, akasema mimi sioni kama ugonjwa ni wa Mungu, kuna roho fulani imetumwa imkatilie mbali, lakini Mungu yupo. Wakaendelea kusimama, ashukuriwe Mungu. Mpaka inafika saa 11 alfajiri fahamu zikaanza kunirudi. Mchungaji akasema sasa tunaweza tukampeleka hospitali. Tukaenda hospitali, wakapima, wakaona hamna ugonjwa wowote. Wakasema ni hiyo hiyo tu, labda hali ya uti wa mgongo, lakini tunashangaa mbona haijamwathiri mpaka kufika hatua hii. Kwa hiyo hatuwezi kumpa dawa yoyote, arudi tu nyumbani. Nikarudi nyumbani, sikutumia dawa zozote zaidi hizo ambazo nazotumia, na Mungu ni mwema, ni mzima mpaka leo. Na kingine, namshukuru Mungu kwa ajili ya kijana wangu Musa. Mtoto wangu amenisumbua sana. Baba mchungaji ni shahidi, kipindi tupo kule nilikuwa naenda sana kwake na mtoto wangu ili kwa ajili ya maombi. Nimehangaika naye sana sana mpaka ilifikia sehemu nikamwacha Mungu. Nikaanza kushuhudiwa kuna mganga sehemu fulani, tatizo linatoka, nikampeleka, kumbe nimewapelekea mtoto. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi. Nilivyoona mbona mtoto wangu ndo hali inazidi, ikabidi nirudi tena kwa mchungaji. Nikakiri nimefanya 1 2 3, nikaongozwa sala ya toba, nikarudi tena kusimama na Mungu. Mtoto siku zinapozidi kwenda, mtoto anazidi kuharibikiwa kabisa. Sasa matokeo yake amekuwa kijana mkubwa wa form 4, akaacha shule, hakumaliza tena, akaingia kwenye bange, akawa mlevi sana, anavuta sana bangi, ananiibia ndani ndani, amenisafisha kila kitu. Ukimwekea chakula anakula, kutoka hapo anavunja ile sahani. Kama chakula kipo kwenye sufuria anakula, kutoka hapo anachukua misumari anatoboa toboa. Kama labda nimetoka nimeenda hospitali, utakuta kabati amefungua na hadi Sababu gani? Wewe umeniambia kae wiki ili tumuone. Nikamwambia hapana, Mungu anaweza, namuomba mtoto wangu niondoke naye. Akanipa. Nimerudi naye huku nyumbani, mambo yalizidi, yalizidi, yalikuwa makali makali mpaka nimechanganyikiwa. Anavyozidi kuwa mkubwa ndio visa vinazidi. Nikamfukuza yule mtoto. Nilivyomfukuza, siku Mungu akinikutanisha naye, namuona yule mtoto amekuwa kama chokolaa, kama chizi. Nimeumia sana. Nikamkamata, nikamwambia rudi nyumbani mwanangu. Ilibidi nijishushe. Nikamwambia mwanangu, labda wapi nakosea, niambie. Nikanamfulia mpaka boksa yake, kijana mkubwa. Nimejishusha kabisa, sikuangalia yote. Kama andiko alilosoma mchungaji hapa analosema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hatakufa. Nikasema hebu nijione labda na kama nakufa kesho, nimfanyie mara ya mwisho mtoto wangu, labda nisihesabu makosa yake, nijione mimi ndio mkosa namkosea huyu mtoto, ili nipate amani ya moyo. Nikawa naishi hivyo, lakini wapi? Ashukuriwe Mungu, watumishi wa Mungu hapa mwezi kama ulioisha hivi wakawa na somo la nguvu ya kufunguliwa. Nikafuatwa na mtumishi mmoja anaitwa Mama Piusi, akanambia pale kwa mbele kuna mkutano, hebu nenda. Nikamwambia nani atanipeleka? Naogopa kuvuka barabara, mimi siwezi kutembea vizuri. Akasema kuna watu wanasali pale, nitamtafuta Mama Esther, awe anakupitia ili akuvushe barabara. Sawa. Kawa Mama Esther ananipitia, nakuja, tukiondoka kuna mtumishi wa Mungu pale geti, siku nyingine tulikuwa tunavuka naye hivyo. Sasa siwezi kutembea vizuri. Sasa kipindi cha hili somo, yule mtoto ndo alivurugwa kabisa, yaani mpaka analia, anakuwa mkali mpaka basi ananibia vitu, yaani ile ukisema ndio huu muda wa kwenda kanisani, mtoto ndo anaanza vituko kweli kweli. Kuna siku mpaka nikasema mimi siwezi kwenda. Mama Esther akanipitia akaniambia leo siwezi kwenda, Musa yuko vibaya sana. Nikisema niende nikirudi nitakuta hata nyumba amechoma moto, siwezi kwenda. Basi yule mtumishi akasema uwe na amani, tutakuombea. Nikamwambia sawa, nikaondoka. Lakini nikawa naumia sana. Ili somo mimi nilikuwa nataka niende naye huyu mtumishi mpaka mwisho wake ili nipate msingi. Sasa inakuwaje? Bado nawaza, yule mama alishaondoka. Nikasikia sauti ndani ya moyo inaniambia, Bwana asipoulinda mji, Bwana asipoulinda mji. Nikachukua simu nikampigia Mama Esther, ushavuka barabara? Akaniambia nimeshavuka. Nikamwambia naomba unisubiri univushe, kwa sababu nashuhudiwa, Mungu atalinda mwenyewe. Nakuja. Akasema ubarikiwe. Kweli nikaja nikamkuta ameshavuka ng'ambo ya pili, ananisubiri, akanivusha. Tukaja wote hapa. Nikawa na amani kabisa, sikuwa na wazo lolote la nyumbani. Na nikarudi nikakuta salama kabisa, Mungu akamfunga huko aliko, hakuja tena pale nyumbani. Nikawa naendelea sasa na ile nguvu la lile neno, nikasema hapana, mpaka nitamaliza, mpaka nitamaliza. Na kweli mpaka siku ya mwisho nikamaliza hapa. Wakati amemaliza mtumishi, nikasema sasa naanza upya mimi mwenyewe, nimepata msingi, ninasimama. Yamkini mapito haya yote huko nyuma wazee wetu kuna mambo waliyafanya, kwa sababu nikitafakari nimeokoka, naishi vizuri na Mungu, nampenda Mungu. Haya yanatoka wapi? Mbona yamekuwa mateso makali sana, alafu mtoto wangu ni huyo huyo. Mungu inakuwaje? Hebu niangalie. Siku moja kama baada ya wiki moja ikaja ndoto. Ikaja ndoto, nimekuwa mkali kama simba aliyejeruhiwa. Nikaenda kwenye kaburi la mtu aliyekufa, na huyo mtu aliyekufa ni mtu wa karibu yangu sana. Nikamfuata nikiwa mkali sana, nikamwambia hivi, hutalala kwa amani, inuka twende ukanionyeshe mtoto wako ulikomweka. Sijawahi kuona kitu cha namna hiyo, yaani mpaka nilipostuka nilishangaa sana. Ile maiti ikanyanyuka, tukatoka yeye mbele mimi nyuma. Nilikuwa na hasira katika ulimwengu wa roho mpaka nang'oa nywele. Nikamwambia nitakumegamega, nimeshateseka vya kutosha, twende ukanionyeshe mtoto wako. Akatoka
Maiti alikoma ubishi.
ile maiti ilivyonyanyuka ikanipeleka kwa mtu tena ambaye namfahamu, ambaye ni wa karibu yangu kabisa na yuko hai. Akanipeleka mpaka pale, hakusema chochote. Akaingia kwa yule ndugu, akamtoa yule mtoto, akanikabidhi. Kipindi ananipa yule mtoto, ni mtoto wa kubeba, ni mtoto mdogo kabisa, lakini ni Musa nikimwangalia.
Yule mtu ambaye alikabidhiwa yule mtoto wangu sasa akainuka kwa ukali, akawa anataka kuninyang'anya yule mtoto. Nikamwambia, wewe, mimi nateseka siku zote, unihurumii, kumbe mwanangu umemficha ndani, sasa utanijua mimi ni nani. Akawa mkali na yeye kama mnyama. Sasa mimi nikasema huyu nikipambana naye nitamuumiza mtoto wangu. Nilipogeuka hivi nikaona watu wengi, lakini wako upande wangu wanasikitika. Wakaniambia lete mtoto tukupokee, umuonyeshe. Nikawakabidhi yule mtoto. Wakati namrudia sasa, yule mtu akakimbia. Alipokimbia nikarudi nikamchukua mtoto wangu, nikawa namsifu sana Mungu. Nikaja nikashtuka. Niliposhtuka nikasema hii ni nini? Lakini kama uhalisia. Nikaachilia damu ya Yesu kwenye ile ndoto. Nikasema kama wewe ni shetani nabatilisha, lakini kama ni Mungu ijidhihirishe. Nikaenda nikakaa kama siku tatu, ikawa siri yangu, sijamwambia mtu. Nikakaa kama siku tatu, nikaota tena. Nimeota nimeenda sehemu, nina nguvu, nina hasira, nimekuta jumba kubwa, yani sijui tuseme upana wake kama hapa na MBANDE, alafu ni gorofa, limeenda juu, gorofa kubwa sana, lina milango mingi sana. Nikamkuta mdada yupo na kiti chake na meza yake na daftari lake kubwa sana, kama anaandika na funguo nyingi sana. Nikaenda kamshika mabega, nikawa namtikisa, nikamwambia leo nimekuja sina masiara, nionyeshe mwanangu umemfungia wapi. Yule dada akaanza kutetemeka, nikamwambia usitetemeke, nimekuja kwa amani, nipe mtoto wangu. Mwanangu umemweka wapi? Yule dada akasema hivi, nimemfungia chumba 123. Nikamwambia kwa akili zako, jumba kubwa namna hii lina milango mingi namna hii, hata nitembee miaka 10 siwezi kulimaliza. Wewe si ndio unafanya kazi hapa? Nionyeshe hiyo namba 123 iko wapi, ukanifungulie mtoto wangu. Akaanza kuhangaika yule dada, lakini simfahamu. Akaanza kuhangaika. Sasa nafanya hivi, nikakuta mlango mmoja ukaandika 123. Nikamwambia hau ni huu? Akasema ni hii. Nikamwambia haya, fungua. Tukapanda, akafungua. Anafungua, anatoka Musa akiwa kijana kama wa leo.
Shangilie Bwana.
Nikamkumbatia yule mtoto.
Nguvu ya kufunguliwa.
Nikamkumbatia yule mtoto, nikaja kushtuka.
Sema.
Nikashtuka, lakini nina amani, yani hadi natetemeka na hichi ni nini? Nikasema isiwe siri tena.
Tuambie Musa anaendelea. Ushuhuda ni mtamu, nitakupa nafasi siku nyingine.
Nikampigia mchungaji, kumpigia mchungaji akaniambiaje, hiyo namba 123 ndio password ya mtoto wako aliyofungiwa. Mungu ameshaionyesha, tuingie kwenye maombi, huo ndio ufunguo. Mtoto ameshafunguliwa. Nikaendelea kuomba. Ghafla mtoto wangu siku baada ya kuonyeshwa hayo kama siku tatu, mtoto alikuwa akinijia hivi analia. Nikimuuliza Musa unalia nini? Analia tu, alafu anakuwa na aibu kubwa sana. Akawa atoke hata nje. Musa ni nini? Hasemi. Nimekaa tu namshukuru Mungu. Tukakaa kama wiki, ikapigwa simu. Musa anatakiwa kwenda Zanzibar, imetokea kazi akafanye. Mwanangu akaondoka na sasa hivi yupo huko. Akinipigia simu kila siku lazima apige simu, analia, ananiambia mama, nakumbuka nilivyokufanyia, sijui nikulipe nini mama.
Anaendeleaje Musa? Anaendeleaje Musa?
Anaendelea vizuri.
Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana. Nguvu ya summarize. Saa 7 kamili tunamaliza. Tumepata ujumbe kwa mchungaji. Saa 7 kamili tunamaliza. Kwa hiyo summarize jamani, tumalize ili kwamba tuweze ku Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naona mshaanza kucheka kabla sijaongea. Naongea maneno machache tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, machache tu kwa ufupi kuwapa wenzangu watatu waliobakia.
Amen.
Mimi mwaka wa jana ulikuwa na neema sana kwangu, na wengine hilo neema moja mnaifahamu. Neema ya kwanza ni kibali, nilipata kibali cha ajabu ambacho pia nimeingia nacho mwaka huu wa 2025.
Safi.
Hicho ndo nachomshukuru Mungu. Kibali hicho kimemfanya hata saa nyingine wahubiri waimbaji wanapanda hapa, naguswa na ule wimbo, nakuja nacheza, nashangaa hela napewa mimi, baadaye aliyetunga wimbo asipewe hela. Hicho kitu ambacho
Adamu alifanya haraka umalize.
na sawa.
Malizie.
Kibali hicho tushamaliza kwenye masuala ya kibali, naingia cha pili. Cha pili jamani, wengi mnashajua kwamba nimepata mchumba kwenye kanisa hili na bado wiki mbili tu kutoka sasa takuwepo ndoa.
Asante.
Nampenda sana mchumba wangu, hebu punga mkono.
Wewe.
Ya pili, ya tatu na ya mwisho ni kuhusu swala la afya. Niliyesimama hapa sikuwa na afya hii, hatimaye na afya njema sana.
Kanenepa kitambi.
Na hata mimi nimeshangaa sana, Mama mchungaji, samahani kwanza, mara kwanza niliambiwa na kijana kabla zangu pita, akanifuata akaniambia, Adamu ndugu yangu, hebu tupe siri yako, kwa nini umevalisha tu mtu pete ya uchumba hatimaye umenenepeana? Nikajua mama labda vijana tunajua tena wivu wivu. Nikafuata kijana wa kwanza, wa pili, wa tatu. Juzi mama, kama unakumbuka, tumekaa pale kwenye kamati nao kaliongea leo, na nikasema naye mama mchungaji ni wivu? Hapana, hebu ngoja niende kwenye kioo. Mama mchungaji, nimeenda kwenye kioo, nimejiangalia, kweli nina afya njema. Kwa hiyo nashukuru Mungu, lakini nawapa siri tu ya afya njema ni kwamba sio mimi ila ni Mungu. Nashukuru sana.
Shangilie Bwana kwa ajili ya bwana harusi wa wiki 2 zijazo. Toa mchango, toa mchango. Bado wiki 2 tule pilau hapa. Amen.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mama mbele yako anaitwa Kefa Kabogo. Nina kila sababu za kusimama mbele za Mungu na mbele zako, kwa sababu si rahisi hata leo hii mimi kusimama hapa, lakini ni neema ya Mungu imenileta hapa. Nina mengi lakini nitasema kwa ufupi kwa sababu ya muda.
Ndio, dakika ngapi tumalize?
Nilikuwa na maombi ya kuombea familia yetu, kwa sababu sisi asili yetu ni Waislamu. Tumezaliwa katika Uislamu, tumekulia katika Uislamu, tumesoma shule tukiwa ndani ya Uislamu. Lakini limbuko la uokovu katika familia yetu ilianza na kaka. Kaka baada ya kuokoka alileta nuru ndani ya familia yetu. Baada ya kuokoka kaka, kulikuwa na vita kubwa sana kati ya kaka na baba, kwa sababu baba mpaka anavyoongea nimesimama hapa ni mganga wa kienyeji anayetumia vitabu. Nikizungumza hivi wengi mnanielewa, kwa sababu haya mambo nilikuwa natamani ningepata muda,
Tutapata muda wakati mwingine.
kwa sababu baada ya kuwa na maombi ya kuombea familia Jumanne kabla ya mwaka mpya, nilikuwa nimempigia simu baba, nikawa nataka kumweleza kwamba kuna maono nimepewa niombe juu ya familia. Nikawa nazungumzia ili kwa nini nimekosa kibali kwa ndugu zangu. Kila nikiwaeleza habari ya tufunge siku 3 kabla ya mwaka mpya na tutoe sadaka, tujitenge na madhabahu ya asili ya baba yetu, kukawa na vita kubwa sana. Kila anayemshirikisha ananiambia mimi nitatoa sadaka kwenye madhabahu yangu na kuabudu. Nikaendelea kumwomba Mungu, Mungu akanipa kibali. Baada ya kunipa kibali Mungu, nikaambiwa nisimamie Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kwa faida utasoma ili ujue umetoka wapi na unatakiwa usimame wapi. Kwa sababu asilimia kubwa hata kanisa hapa tunateswa kwa sababu ya madhabahu asili. Tumeokoka kweli, lakini madhabahu za asili bado zina nguvu ya kutudai, kwa sababu hakuna wakati ulisimama na kubatilisha zile nguvu. Namshukuru Mungu, ilipofika saa 5 kabla ya mwaka mpya, nilipompigia simu mama, akaniambia, mwanangu, dada yako mmoja amekubali mtafanya maombi kwa njia ya simu na yuko tayari kutoa sadaka. Lengo la kumpigia simu baba nilikuwa nataka nimshirikishe hili ili nimwambie sadaka yetu tutakuja kutolea madhabahuni hapa. Lakini baada ya kuomba, nilipoomba nikasimama, dada yangu akafunguliwa kupitia njia ya simu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mteuliwa akamilikiwa na majini. Yaani yeye ndo alikuwa kiongozi anayeongoza ile safu ya upande wa madhabahu. Kwa hiyo hata sisi alikuwa ndio remote control, ana control maisha yetu.
Amen. Malizia mtumishi wa Mungu kwa dakika 6.
Kwa kumalizia, namshukuru Mungu ameweza kujibu. Tumeomba ile madhabahu imeanguka.
Amen.
Hata sasa namuinua Mungu kwa sababu yuko upande wangu.
Shangilie Bwana. Shangilie Bwana.
Nimemwona Mungu na bado nasema nitasambaratisha madhabahu, itamalizika na nitakuwa huru kweli kweli.
Asante. Asante. Asante Bwana. Asante sana. Kabisa kabisa. Shangilie Bwana tena. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bado dakika kama 7 8 tumalize chap chap.
Na mimi pia ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea mwaka 2024. Mungu amenitendea mambo mengi sana sana ambayo hata nikianza kuelezea wakati huu tutafika hata kesho kutwa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Mungu anatenda kila paitwapo leo kwangu.
Kweli.
Bwana asifiwe. Kubwa ambalo nalotaka kushuhudia ni jambo moja. Nakumbuka nilisimama hapo nyuma nikasema Mungu ameniinulia wateja ambao pia wamenipa kazi. Mungu amenifungulia biashara ambazo kwamba ndani ya saa moja au Akaenda akaibana ile kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Biashara ikarudi nyuma, pesa haipatikani. Naona wenzangu wanauza, mimi nakaa. Kabla tujaingia mwaka mpya, siku moja nikawa nimeamka usiku wa saa 9, nilikuwa naomba. Ni maombi yangu nilikuwa nasema na Mungu, namuuliza Baba, mbona sasa hivi hunijibu? Mungu, mbona huniambii? Hebu niambie, niambie na mimi. Nikawa kama kulalama hivi. Niliomba kwa muda mrefu nikachoka, nikasinzia. Nilipokuwa usingizini nikaona watu wanauza na nilikuwa nafanya biashara, nikaona wateja wengi wamesimama mlangoni, nauza kiasi kwamba wananishinda. Lakini akaingia mama mmoja aliyeingia nyuma ya wale wateja, akarudisha mkono wake hivi akamwambia kaeni chini. Mimi nikamuuliza kwa nini tukae chini? Kuna nini? Akaniambia kaeni chini. Nikauliza kwani tumevamiwa? Kuna shida gani? Yule mama hakuendelea kusema, lakini wateja wote wakakaa chini. Mimi nikawa nasema mbona tumekaa tu, mimi sifanye biashara. Nikatoka nje. Kutoka nje naona wenzangu wanauza. Nikawa sasa nikaona sasa nitafanyaje? Watu wanauza, mimi siuzi. Biashara yangu ndio hii, itaishi vipi? Mambo gani haya yanaendelea? Bwana asifiwe. Nikawa nanung'unika, nikaamka usingizini. Nikaanza kuwaza ni kwa sababu gani mimi nimezuiliwa kufanya biashara, lakini Mungu akasema na mimi hivi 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 wazi wazi, ni kwamba biashara yangu ilikuwa imezuiliwa. Biashara kumbe ilizuiliwa. Baada ya kuja kushuhudia hapa, kama mama mtu mmoja alivyosema kwamba baada ya kushuhudia shetani anakasirika, anazuia, alizuia, lakini Mungu alinipa maelekezo jinsi ya kufanya na nimefanya. Hakika nasema ya Mungu, kuanzia nilipofanya hicho nimeanza kuona matokeo.
Makofi mengi sana kwa Yesu.
Bwana asifiwe sana. Na mwaka huu subirini kivumbi, nitawaambia tu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anafanya, na ni kweli tunafungwa.
Amen.
Ukikaa vizuri na Mungu, Mungu atakuonyesha, na ukifanya jinsi vile alivyokuelekeza, mambo yatafanikiwa.
Atakuonyesha kweli. Utafanikiwa. Asante Mama Paulo.
Bwana asifiwe sana.
Asante Mama Paulo.
Kila mmoja akae na Mungu.
Mama Paulo mwinjilisti. Mama Paulo ni mwinjilisti.
Bwana asifiwe.
Mshangilie Yesu kwa ajili ya Mama Paulo. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana na hongera. Haya, huyu naye mwingine akunyang'anya maiki. Amen. Bado dakika ngapi?
Bwana Yesu, naomba niseme machache ambayo Mungu amenifanyia kwenye hii madhabahu inayoongozwa na mchungaji Andele pamoja na mama mchungaji hapa.
Amen. Mtumishi wa Mungu. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kipindi cha uchumba wangu, wakati nimchumbia mke wangu, nilipitia changamoto ngumu sana, ilifikia hatua kanisani. Bwana asifiwe. Nikafikia hatua nikaanza kulala kanisani, lakini kipindi chote ambacho niliendelea kulala pale kanisani, nikawa niko na rafiki yangu mmoja naye wote tunalala pale kanisani. Sasa kulikuwa na watu wanakuja kuomba, mmoja wapo alikuwa ni binti Jehova, anakuja anaomba pale alfajiri, lakini pia na mama mkwe wangu naye alikuwa anakuja kuomba. Sasa nikamwambia rafiki yangu kwamba mimi ndo nategemea kuoa kwenye, na mkwe anakuja kuomba asubuhi, anamuona kijana anayetakiwa kuoa kwake yuko kanisani. Nikamwambia rafiki yangu, hii inakaaje? Mbona kama mambo hayako sawa, mimi nitaahirisha jambo hili ili nikae vizuri kwanza. Bwana asifiwe. Basi rafiki yangu akanitia moyo, akanitia moyo. Baada ya hapo nikaona nimwendee mchungaji moja kwa moja. Ilikuwa Jumapili kama hivi, nikamfuata mchungaji madhabahuni kama wageni wanavyomfuata, nikamweleza mchungaji lile jambo nalisitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji alinitia moyo sana na alinitia moyo kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Sina muda wa kuelezea sana. Ilifikia hatua nikawa nimefanikiwa kuoa, na kodi ya kwanza mimi kuanza kukaa kwenye chumba cha kupanga mpaka sasa hivi ni mchungaji aliitoa. Yaani mpaka sasa hivi tangu ametoa ile kodi yake amenisupport, mpaka sasa hivi niko naendelea kupanga kwa kulipa fedha na gharama ya juu sana mara nyingi.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo 2021 mwezi wa 6 nikawa nimepata kazi.
Amen.
Nikamsimulia baba, nikamwambia nimepata kazi lakini nimepata mbali, ni Zanzibar, nafanyaje? Mchungaji wangu akaniambia ni kweli, na mimi nimeona Mungu amekutendea hilo jambo ni kubwa sana. Nenda Zanzibar, lakini Mungu atakurudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaenda nikakaa miezi mitatu. Baada ya kuwa nimekaa miezi mitatu Zanzibar, nikajisikia sana shauku ya kurudi. Yaani nikaona bora hata niache kazi lakini nirudi kwenye familia yangu. Nikamweleza mchungaji, akasema Mungu atakurudisha tu, usiwe na wasiwasi.
Kweli baada ya miezi 6, kwa sababu wale walisema aliyeajiriwa Zanzibar hataki kurudishwa Dar es Salaam, lakini Mungu alinitetea. Baada ya miezi 6 nikarudi Dar es Salaam. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia baba, akasema ndivyo nilivyokuambia na Mungu amefanya. Lakini hiyo ajira ambayo niliyoipata ilifikia hatua, ilifikia ukomo na mfanyakazi mwenzangu mmoja ambaye tuko naye tunaabudu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo Mungu akanitendea nikapata ajira tena hapo hapo hapo. Lakini Mungu aliniambia utakaa hapa kwa muda. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nimekaa pale kwa muda na miaka ni kama miaka kadhaa miwili imepita. Baada ya hapo Mungu akaniambia kwamba sasa mwisho wa kuendelea kuajiriwa unatosha. Nikamwambia Mungu, naacha kazi, ninaenda kufanya nini na watu wanahangaika kila siku na vyeti na kazi hawapati? Mungu akaniambia inatosha, toa taarifa ya kuacha kazi. Mwezi wa 10 mwaka jana nikatoa taarifa, iliwashtua mabosi wangu na wafanyakazi pia kwa ujumla, lakini nilisikia amani kwa sababu Mungu amesema. Kweli nikawa nimefanikiwa kuacha kazi, lakini wiki ya kwanza rafiki yangu mmoja ambaye tunafahamiana akasema, umeacha kazi? Nikasema ndio. Yeye akasema nakuona kama umechoka choka sana. Nikamwambia hapa ndo gari imewaka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wiki 2 nikapata nafasi cha kazi, nikafungua ofisi yangu hapo, nipo Kisewe, niko ninaendelea vizuri sana mpaka sasa.
Wow. Amen. Amen.
Huo ni ushuhuda wa kwanza. Wa pili namalizia, ilikuwa ni siku ya watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko binti yetu mmoja tuko tunaishi naye pale, lakini alipotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini ilitusikitisha kama wazazi tunaoishi naye. Lakini hata hivyo katika juhudi zote za kumtafuta tulishindwa, maana muda, tunajua mtoto muda huu anakuwepo nyumbani, lakini mpaka ilipofika muda ule haikuwa hivyo. Kwa hiyo tulihangaika kumtafuta kwa kila maeneo, ingawa nilikuwa kazini, mke wangu ameingia huku ameingia huku, bado jitihada zile zilikuwa ni ngumu. Nikasema basi hii inaweza ikawa imetokea kama inavyotokea kwa watoto wengine kupotea na kuchinjwa. Kwa hiyo niliwaza, nilifika mbali sana, lakini wakati naendelea kuwaza, sauti ya amani ikaja kwamba mtoto atapatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo mke wangu akaja akanipigia simu akaniambia, nimepokea simu ya mchungaji kwamba mtoto amepatikana, yuko kwa mjumbe shule ya Kisewe. Kwa hiyo baada ya hapo mke wangu akawa ameenda kule akamchukua mtoto, na alikuwa amezunguka maeneo mengi kwa ajili ya kutafuta msaada wa kurudi nyumbani kwa sababu alishasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kimsingi nawashukuru walimu kwa ajili ya zile tisheti. Waliposoma zile tisheti wakagundua huyu mtoto ni wa mahali fulani, ndio maana wakamcheki kwa ajili ya jambo hilo. Yote kwa yote, namshukuru Mungu, asante.
Shangilie Yesu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina mengi ya kuongea, nadhani wengi mnanifahamu. Nafahamu kipindi ambacho nilikuwa nimepitia hapo nyuma, lakini siwezi kuacha kuzungumzia mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe. Nimepitia changamoto nyingi, wengi wanafahamu, wengi waliona nikilia, wengi walinitia moyo, lakini machozi yote Mungu aliyafuta mwaka 2024 tarehe 27 mwezi wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa neema ya wokovu. Kuna wakati nikijitazama hivi nikiona bado nipo kwenye wokovu pamoja na changamoto zote, naona kwamba Mungu ana makusudi na mimi. Haleluya.
Amen.
Lakini tatu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu ambaye yuko kule Mbeya. Naona Mungu anaendelea kumpigania. Mungu amemsaidia sana mwanangu, haikuwa rahisi vile alivyo, sio kwa sababu kuna watu wanampigania sana, kuna watu labda wanamrudisha sana. Mimi nasema kuwa vile alivyo ni Mungu amemsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi tarehe 3 amefikisha miaka 3. Namtukuza Mungu kwa ajili ya mtoto wangu. Amen.
Amen. Makofi mengi kwa ajili ya shuhuda zote. Tumshangilie Bwana tena. Tumshangilie Bwana tena. Tumshangilie Bwana tena.
Lakini baadaye daktari akanishauri kwamba sasa hii sukari yako iko chini sana, kwa hiyo katumie kinywaji chochote chenye sukari ili ipande kidogo iwe kwenye ile wastani wake ambayo ni 5. Sasa nikienda kunywa kitu kidogo ambacho ni cha sukari au hata chakula kidogo tu, ile sukari inapanda inakuwa 23. Kwa hiyo inakuwa tatizo kubwa. Nikawa natembea hivyo kwa mashaka, kwa shida. Yaani natembea hivyo kwa tabu kwa sababu hali yangu sio nzuri. Chakula nakula kwa kujipima, yaani kidogo. Nikizidisha kidogo sukari imepanda. Lakini namshukuru Mungu, hata sijui ni wakati gani, sijui ni lini, sijui ni saa ngapi, nilijikuta tu nimepona.
Kwa hiyo siku hizi na uwezo wa kunywa soda tatu, nikanywa chai ya sukari, nikala ninachotaka kula na sijisikii chochote. Najua ni Mungu ameniponya, maana sasa nilikuwa nimehangaika, nimeshindwa. Nimeenda hospitali mpaka nimeanza kumeza vidonge, lakini hali ilikuwa pale pale. Namshukuru Mungu kwa aliyeniponya na hii hali ya sukari. Mungu awabariki sana. Nina mengi ambayo Mungu ametenda kwangu, lakini nawachia na wenzangu nafasi wafanye. Nimeona hili jambo la sukari nilikuwa sijawahi kushuhudia, nilishuhudie. Mungu awabariki.
Makofi mengi kwa Yesu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi na kila sababu kumshukuru Mungu. 2024 yapo malengo mengi ambayo niliyaweka mbele za Mungu, nikamwambia Mungu, naomba katika malengo yangu haya yote unifanyie. Nakumbuka lengo moja ambalo nilikuwa namkumbusha Mungu kila siku, namwambia Mungu, kuna kiwanja changu kipo, naomba Mungu kama kuna uwezekano, naomba nipate hata banda langu kabla ya 2024. Namshukuru Mungu, kabla ya 2024 nimehamia kwangu.
25.
Nimehamia kwangu mpaka sasa hivi nipo kwangu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu ni muujiza, kwa sababu mambo ni mengi sana.
Amen.
Unaweza ukamwomba Mungu lakini ukatoka kwenye mfumo, kwa sababu unaweza kuomba Mungu jambo kabla haujajibiwa, mengine yakaja, ukatoka kwenye ile jambo ambalo Mungu tayari ushamuomba kuanzia mwanzo. Nakumbuka hili jambo nilimuomba kabla ya 2024. Nilivyoingia 24 nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba kabla ya 2024 haijaisha angalau nipate hata banda. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kabla ya 2024 nimejenga kwangu, sasa hivi nimehamia, kabla ya 2024 nipo kwangu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Karibuni sana jamani.
Makofi mengi. Bwana amemtendea sasa hivi James yupo.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu, japo ilikuwa ni kwamba nionane na mchungaji kwanza alafu nirudie madhabahu, lakini vizuri baba ametangaza na nimewiwa kusimama mbele yenu kulitaja hili jambo langu.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni 2023 kuamkia 24, tulikuwa kwenye mkesha unaovuka mwaka kuingia 24. Baba alisimama madhabahuni, alisoma neno la Kutoka. Lile neno lilikaa ndani yangu, nikasema nitatoka na vitu vitatu. Cha kwanza, nahitaji kusimama ndani ya wokovu pasipo kuteteleshwa na mtu yoyote, kwa maneno, kwa lolote, mimi nahitaji kumtegemea Mungu tu.
Mm.
Jambo la pili, nikasema tayari ninacho kiwanja, nahitaji angalau nipate kununua tofali, lakini Mungu unitendee hali kadhalika niweze kujenga.
Wow.
Mungu, simama na ndoa yangu pamoja na familia yangu. Haya mambo matatu nilimkabidhi Mungu kutokana na neno lile la Kutoka alilolihubiri baba madhabahuni. Akasema unapoamini Mungu ndivyo anavyokutendea. Nikaja kwa baba nikatoa sadaka, akaniombea kweli, nikawa nimetoka katika yote matatu. Banda langu fikia sehemu ya kupaua, bado tu kupaua na mambo mengine.
Amen. Makofi mengi kwa muujiza mkubwa. Hongera sana Mama Aisha kwa kujenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu. Mwaka jana mwanzoni, shemeji yangu alikuwa anaumwa, mume wa dadangu ninayemfuata kabisa.
Mm.
Aliumwa, aliumwa, aliumwa sana kwa kweli. Kibinadamu ilikuwa inafika mwisho, anakatisha tamaa. Akafikia hatua akapimwa, akapatikana kwamba ana kansa. Alikuwa na shida ya mgongo, akapatikana ana kansa ya damu. Basi tukawa tumekata tamaa, tukasema Mungu sasa sijui inakuwaje. Basi nikiwa ninaenda kule kumwangalia, wanaishi mbele, nikimwangalia moyo wakati mwingine unaniuma, nalia, nashindwa kukaa pamoja naye, naondoka naenda kulia nje, kwa narudi hivyo. Lakini tukawa tunamwamini Mungu kwamba Mungu anafanya. Nikasema Mungu hakuna linaloshindikana, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Wakati wanadamu wanakata tamaa, Mungu ndipo anapoweza kufanya. Basi tukawa tumeendelea hivyo. Tulipoingia mwaka huu mpya huu, shemeji akakiri ushindi kwamba Mungu anamtendea na ipo siku atasimama kumshukuru Mungu kwamba Mungu amemtendea.
Mm.
Sasa ana hatua ya kutembea, ana hatua ya kusimama, anaanza hatua moja, mtu akimshika anaweza akatoka hapa mpaka pale, akimwachia anasimama.
Mm.
Yaani ilikuwa ni haiwezekani. Ni mtu wa kunyanyuliwa na kusogezwa na kusaidiwa mahitaji yote unayoyajua wewe mwanadamu.
Mm.
Kwa hiyo nimeona ni muujiza mkubwa sana ambao Mungu ametufanyia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lingine napenda kumshukuru Mungu, amenitendea mambo makubwa kwenye familia yangu. Ni wazima, hakuna mtu aliyelazwa, mimi, mume wangu pamoja na watoto wetu. Ukisikia
Amen. Makofi mengi kwa matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda. Hongera sana Mama Sheila.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Mwaka jana nilikuwa na plani yangu ya kufungua biashara yangu ya saluni. Sasa mwaka jana nikawa nimepitia kwenye ilikuwa ni wiki ya Anza Mwezi na Bwana. Mchungaji alikuwa anafundisha somo la kuzaa na kuongezeka. Nikawa nalisikiza ile somo, nashukuru Mungu alikuwa amenisaidia, nilikuwa nishaanza na vioo kwa sababu alikuwa amesema unaanza na kidogo kidogo. Nikawa nimenunua vioo kwanza vya saluni, vingine nikaanza kununua kidogo kidogo. Namshukuru Mungu nikawa nimepata frame mahali ambapo ndo nataka nianze kufungua. Nilikuwa nimenunua tu kiti kimoja na kiti cha nyuma cha wateja na vioo tu basi. Lakini nilipopata hiyo frame sikujua ndani kama kuna vitu vya saluni tena vipo mle. Lakini nilipoenda kule ndo nikakuta kuna vitu vingine vipo mle mle. Nikaongea na mwenye frame akasema vile vitu atakuwa ananiuzia kidogo kidogo niendelee kufanyia kazi. Nikawa nimekaa mle naendelea kufanyia kazi, namshukuru Mungu amenisaidia, nimevilipia vyote. Sasa hivi ni vya kwangu, japo naendelea kuongeza vitu vingine, lakini ni kutokana na Mungu alivyokuwa amenisaidia mwaka jana.
Amen. Hongera.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa kuwa Mungu amenitoa kwenye magumu sana. Nimeugua ndani ya miaka 2 na leo nasimama tena kumshukuru Mungu baada ya kukoswa na ajali hii Kariakoo. Na nimeugua miaka 2 na majirani wa ndugu zangu Iringa huko wakisema huyu sijui kama ataamka tena. Wanasubiri kengele ya mtaa ipigwe kwamba nimekufa. Lakini nashukuru Mungu tena leo nimesimama katika madhabahu hii ambayo nilikuja kumshukuru Mungu kipindi nimekoswa na ajali.
Amen.
Nikamwambia Mungu, uliyeniponya kwenye ile ajali ya Kariakoo, leo mimi siendi tena hospitali, nimechoka. Ile madhabahu nilikoenda kukushukuru, naomba Mungu kanisikie. Toka hapo sijaugua tena, sijaumwa malaria wala kichwa mpaka unaponiona.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Hongera sana mama, Mungu aendelee kukubariki.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Na mimi sina budi kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema sana juu ya maisha yangu. Mwaka jana nimepitia changamoto nyingi sana, nyingi, na nimeiwa tu kuja hapa ili kumshukuru Mungu. Ni mambo mengi sana nimepitia, changamoto nyingi sana, lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana kwenye maisha yangu sana. Sehemu nyingi sana nimezipitia, kuvunjwa moyo sana, lakini sasa jina la Bwana libarikiwe kwa kuwa yeye ni mwema, hatuache kila itwapo leo. Kuna muujiza mmoja ambao mimi nilithibitisha kwamba Mungu bado yuko pamoja nami, kiasi kwamba yani nisingeweza kuja kushuhudia ila ni kwa sababu ya jambo hilo. Mwaka jana kuna nyumba moja nilienda kupanga, kumbe ni kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba mtu unaweza ukajiona kawaida tu, yani pengine ukajidharau kwamba labda mimi sina Mungu, kumbe Mungu yuko pamoja na wewe. Nimekwenda kupanga nyumba moja hivi, nakuta kumbe pale kuna mganga wa kienyeji. Sasa yule mzee akawa ananiangalia, mimi sijui kama ni mganga wa kienyeji. Nikitoka kule ananiangalia mpaka naingia ndani ananitazama. Sasa siku zimeenda hivyo, ikiwa ndio tabia yake hivyo hivyo. Siku moja kaniita. Kwanza kabla ya kuniita, siku moja nikiwa nimelala usiku. Usingizi kasa fofofo yani. Sasa yani kuna mtu alikuja, namsikia kwa mbali na nimelala. Yani kama kuna maono fulani naletewa namuona. Sasa kwenye usingizi nikaanza kukemea. Kwa jina la Yesu na kukemea. Sasa ile nguvu ikawa kama natuma nguvu fulani kama inaniingia, alafu kama zinashindana. Kwa jina la Yesu nilikuwa nakemea nakemea nakemea. Baadaye nikasikia kama upepo yani. Yaani kama kuna upepo ulikuwa umeingia ndani kwa futika. Basi baada ya pale mimi sikujua kama nilikuwa napambana na kitu gani. Nimeamka asubuhi siku ya kwanza, siku ya pili yule mzee aliniona akaniita. Ni mle mle nilikopanga jirani yake tu kidogo hivi. Wewe kijana njoo hapa, nikaenda. Ni mganga anasaidia watu wengi wanakuja pale anawatibu sana. Akaniambia wewe, aisee, ulikotoka umeaga aisee. Wewe. Yaani ulikotoka wewe umeaga. Na mzee nimeaga nini? Hapana. Sio jambo la kawaida yani. Ni kama mzee ni Mungu tu, akamsema hapana. Yaani ulikotoka umeaga. Akaendelea kusema hivyo. Nikamwambia mimi naomba Mungu utukufu. Kwa sababu Mungu ndiye anayetulinda. Lakini mzee baadaye alianza kuwa kinyume sana na mimi. Yaani akawa hawezi kunifurahia, akawa kama ananichukia vile. Siku zimeendelea baadaye kama wiki moja mbele hivi.
Kusikia yule mzee amehama. Yaani amehama tu ghafla, wala hajaaga majirani. Nikamuuliza jirani yangu nyumba naye chumba nacho nilichopanga cha kwanza cha pili. Nikamuuliza mzee fulani alienda wapi? Mzee fulani hajakuaga. Mbona alienda alihamia Kitonga? Basi nikajua yule mzee kumbe alikuwa anashindana na mimi pale. Alikuwa anapambana. Na sio hili tu. Kwa ajili ya muda, yako mambo mengi sana ambayo Mungu alishanitendea nikiwa Geita. Yaani huyu mzee ni kama watatu kunishuhudia mimi. Hata Geita huko nishawahi kuambiwa kwa mzee. Yaani mtu aliniita kabisa kaniambia, ambaye nilikuwa namfanyia kazi mimi. Nilikuwa nafanya kazi kwake. Sasa mimi kwa kawaida pale kazini kwake nilikuwa ni muombaji sana. Napenda sana kuomba. Na kilichofanya mimi nijue kwamba huyu bosi wangu alikuwa ni ana shule moja hivi. Hizi shule za middle school. Sasa mimi pale nilikuwa kama mlezi wa watoto, kama patron, mlezi wa watoto. Sasa mimi nilikuwa napenda sana kuomba sana, hasa nyakati za usiku. Nilikuwa naamka usiku wa manane, nishamaliza kuhudumia watoto, nishawaandaa, naenda naanza kuomba. Sasa ile hali ya kuomba kumbe ilikuwa inamuumiza. Akamwambia mlinzi, ukimwona patron anaomba mfukuze. Yaani aliponiambia hivyo, ni kama amechochea moto. Yaani aliponiambia hivyo, nikamwambia, kumbe sasa shida ni kuombea kwenye madarasa yako hayo. Mimi nitaenda hata polini. Ile shule ilikuwa pembeni ya mji kidogo. Nilikuwa ni muombaji sana. Sasa ile hali ikawa inamchukiza sana, hapendi kuona hii kitu. Sasa mimi alivyokataa nikazidisha moto, nikawa naomba sana sana. Siku moja nikaonyeshwa kwenye maono. Yaani alikuja usiku kwenye ndoto. Nikamwona kabisa mzee mzima nimelala. Amekuja na gongo kubwa kabisa, gongo kubwa kama rungu. Akaanza kunipiga kwenye ndoto. Akaanza kunipiga kwenye. Sasa nikawa naomba msaada. Hapo nyuma nimelala ni usingizi. Ananipiga, ananipiga, lakini baadaye sasa naomba msaada, sioni mtu wa kunisaidia. Nilivyoamka asubuhi, chuki ilianzia hapo ile mama. Akaanza kunichukia sana. Akaanza visa, yani kana kwamba yani mimi ni pale shuleni yani nife kwa njaa. Akazuia kabisa chakula nisipate wala msaada wa aina yote nisipate. Lakini sasa cha ajabu Mungu alinipa nguvu za ajabu sana. Yaani sikuwahi kuugua wala sikukonda. Nilikuwa nanenepa mpaka kitu cha ajabu. Kwa sababu alizuia chakula nisile, chai ya watoto nisile, kila kitu akazuia. Siku moja akaniita yuko staff na walimu. Unaona jinsi Mungu anapomwaibisha shetani? Akamuita, akaniita, hebu muite patron, nilikuwa nimekubali nimepumzika, nimeshamaliza shughuli zangu mchana, akaniita. Nikaenda. Staff kabisa imejaa. Akamwambia, Joakim, nikasema naoma. Akasema wewe umeokoka. Alisalute. Yaani wewe umeokoka. Walimu sasa namsikiliza. Nikamwambia kwa nini madam? Hapana. Nenda tu kwenye rudi. Kweli wewe umeokoka. Sasa mimi sikujua kwamba kwa nini ametamka vile, sikuelewa. Kumbe mama anapambana naye kwa ulimwengu wa roho. Siku moja akaniita tena, alikuja paki gari lake kama pale, akapaki gari.
Amen.
Akaniita.
Summarize, Mr. Joakim.
Akaniambia hivi, wewe patron nakuogopa. Hivi yaani nashuhudia kitu ambacho ni cha kweli. Kishatokea kwenye maisha yangu. Na sio hili tu, yako mengi ambayo Geita yashatokea kwenye maisha yangu. Nishapambana na wachawi wa kila aina. Yaani mchawi kabisa mpaka nakuogopa. Sasa ni mengi sana ya kushuhudia sana.
Asante sana.
Ndicho kitu ambacho hiki kilichotokea juzi ndio kilichofanya mimi ni proof kwamba mimi kweli na Mungu.
Amen.
Mchawi kabisa alisalute kwamba mimi nina Mungu.
Amen.
Na mimi nikamtukuza Mungu wa juu.
Asante. Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Mungu awabariki sana.
Shangilie Bwana tena.
Yako mambo mengi sana ambayo Yesu amenitendea, mengi sana ya ajabu.
Asante sana. Asante sana Joakim.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa muujiza mkubwa wa kwanza alionitendea mwaka 2024. Muujiza ambao alinipatia mtoto katika mazingira ya kutatanisha sana. Ujauzito wa mtoto wangu wa tatu ulikuwa unatishia kutoka toka ukiwa mdogo. Ulikuwa kila ukikua naenda nashonwa kizazi, na niliandikiwa kabisa kwamba nitajifungua kwa operation. Zikatokea changamoto za damu hapo mbele, lakini kama nishaandikiwa tarehe ya operation, huku nyie mnaomba, mama mchungaji ananitia moyo, mchungaji ananitia moyo. Mwishoni kabisa mama alinitamkia neno la ushindi, akaniambia hayo unayopitia, lakini mwisho wa siku utapakata mtoto wako. Siku mbili kabla ya operation, yaani Jumatatu ndo operation, Ijumaa nikaanza kuumwa. Namwambia mwenzangu ambaye nilikuwa naenda naye, Mama Luka, mpigie mama mchungaji. Dada, ngoja tuwai, dokta anapiga simu. Nikamwambia mpigie mama mchungaji. Tukampigia mama mchungaji simu, akaingia kwenye maombi.
Namshukuru Mungu, maumivu ni makali, lakini nilimshukuru Mungu. Kwanza damu ilikuwa 6, pili nimeandikiwa operation, madaktari, jopo la madaktari washajiandaa emergency, mimi napishana nao, niko huku emergency najifungua, wao wako theater. Kwa hiyo huo ulikuwa ni muujiza wangu mkubwa. Na niliambiwa pia nikishajifungua nitatolewa kizazi nisizae tena, lakini mpaka juzi nimetoka katika check up nimeambiwa mbona kizazi hakina shida. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa sana wa madhabahu hii, namshukuru sana. Nilikuwa nalia namwambia Mungu, hivi mimi umri huu ndo wa kutolewa kizazi? Lakini Mungu ametenda, ametenda. Muujiza wa pili, miaka 3 nyuma watoto wangu walikuwa wanasumbuliwa na vioma vya hapa na pale, lakini madhabahu hii baba aliwatamkia kwamba hawatalazwa, hawataugua tena. Mpaka mwaka huu maisha tumefunga miaka 3, wanangu hawajui dawa antibiotiki wala paracetamol, wao ni wanakuwa tu. Na huyu watatu ambaye sasa hivi ametimiza miezi 4, naye hajawahi kuumwa mafua. Nimesafiri naye, nimeenda naye Zanzibar, Arusha, Mwanza, hajaumwa hata homa. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Amen.
Jambo jingine, tarehe 20 Disemba ndoa yangu ilifikisha miaka 10. Namshukuru Mungu ananipigania katika ndoa yangu. Nina amani na mwenzangu. Kama mnavyojua ndoa miaka 10 si jambo dogo jamani, hasa ukiwa unaishi na mtoto wa mwanamke mwingine. Lakini namshukuru Mungu kila siku anapigania amani ya familia yangu. Jambo la mwisho, nilikuja kwa ajili ya maombi ya mimi na mume wangu kwa ajili ya shule zetu. Mume wangu alikuwa anapokea masters yake ya pili, lakini kila akitaka kugraduate jina walioni. Mwaka jana amemaliza naye, na mimi nilikuja kwa ajili ya kuapishwa. Kila nikitaka kuapishwa ananiambia jina limesahaulika. Lakini mwaka jana nikiwa hoi katika kuugua kwangu jina langu limetoka. Nimeambiwa muda wote nikiwa tayari naenda kuapishwa.
Amen. Makofi mengi.
Mimi kwa jina naitwa Happiness Enos Yano. Napenda kumshukuru sana Mungu kwa huu mwaka wa jana uliopita mpaka kufikia huu mwaka mpya. Maana yake nani, mwezi wa 4 nilipata ile ajali ya moto, kwa kweli nilikuwa nimeugua sana na sikutegemea kama nitauona tena huu mwaka wa leo, lakini nashukuru sana. Mpaka pale hospitali Temeke kuna nesi mmoja mkubwa alipofika pale udini akawa amenishangaa mimi. Eti bado wewe upo? Nikamwambia nipo baba yangu, kwa hii hali naomba Mungu anisaidie. Akasema usijali mwanangu, utapona tu, wewe zidi kumuomba Mungu. Na mimi nilikuwa namuomba Mungu kwa sana, nikasema Mungu nisaidie, lakini namshukuru sana Mungu. Mimi toka ule mwezi wa 4 mpaka nafikia mwezi wa 7 sijaona tena ile hali mpaka mwaka naumaliza. Ile hali nashukuru ilipona na sijaiona ile hali ya ugonjwa wa kuanguka mimi chini mpaka leo hii. Mpaka nikawa nafika kwa baba ndani, mchungaji, nikamwambia baba, naomba Mungu azidi kunisaidia kwa hii hali na nitakuwa nami pamoja. Mpaka juzi nimefika jana Jumamosi, nikaenda kwa mama yangu nikamwambia mama, mimi kesho Jumapili lazima nitatoka mbele pale madhabahuni kumshukuru Mungu kwa hili jambo alilonitendea. Na namshukuru mwenzangu huyu kuwa nami kwenye ile hali mpaka nilipofikia. Namshukuru Mungu na Mungu azidi kumbariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Makofi mengi kwa ajili ya Happy. Hongera kwa Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kana kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Paulo Mashaka, nimeokoka nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninayo shukrani kubwa sana mbele za Mungu. Kitu cha kwanza kwanza naomba niwashukuru wachungaji wangu, mama mchungaji, baba mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa mwaka 2023, ilikuwa kama mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Nilijikuta nawashwa mwili, bakteria. Bwana Yesu asifiwe. Kadri siku zinavyozidi hali inazidi kuniandama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikampigia baba simu mchungaji, nikamwelezea, nikamwambia baba 1 2 3, kaniombea, akasema amini Paulo utapona. Bwana Yesu asifiwe. Kadri siku zinavyozidi kuendelea naona hali yangu sio nzuri, ikabidi niende hospitalini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikatumia dawa, nikaenda kwa madaktari wakaniangalia hali yangu ni hivyo, wakasema tumia dawa. Mimi huwa ni mwoga sana wa kuchoma sindano. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamwambia kwa kweli sindano sijatumia, nilitumia nakumbuka ilikuwa 2014, kwa hiyo sijawahi kuchoma sindano tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu naomba unisaidie mwaka 2024, Mungu naomba uniponye huu ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kadri ninavyozidi kutumia dawa naona kama hazinisaidii. Bwana Yesu asifiwe.
Pasipokwenda shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia kwenye maombi, kweli Mungu akanisaidia. Ugonjwa wa bakteria, mwasho wa ngozi ukawa umeniondoa kabisa, mpaka sasa hivi nimepona, niko salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Makofi mengi sana.
Amen. Pia namshukuru Mungu, nilikuwa katika ulimwengu wa roho nimefungwa, lakini nilimuomba mchungaji anisaidie katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya mwaka 2024, kabla hujaisha, niwe naona katika maono mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu pia nalo amenitendea. Sasa hivi nimefunguliwa macho ya rohoni, naona vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Pia mwaka 2024 namshukuru Mungu amenipatia mtoto wa kiume kwa jina lake anaitwa Prosper. Yote ni kwa matendo ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Makofi mengi kwa ajili ya Michael.
Amen.
Hongera sana. Karibu.
Bwana simama hapa na kila sababu za kumshukuru Mungu. Jamani, tunaposikia Mungu yupo, Mungu yupo. Mimi nilikuwa nimetengwa, labda nikwambie tu kwa kifupi. Nilikuwa nimetengwa na ndugu na jamaa na rafiki, lakini huwezi, nilisimama nikasafiri nikaelekea Zanzibar kikazi, nikafika kule, huwa na utaalamu kidogo wa bustani, nimelima vizuri bustani, imekubali na namtumikia Mungu vizuri, na nikamwambia Mungu, jalia mazao yangu, yale mazao yalikubali sana, lakini shetani akaona kwa kwamba malengo na mipango nilikuwa nimeipanga naenda kutoboa. Basi ikabidi amguse, sija akamgusa jamaa, akapata fedha kuja kujenga kule kiwanja, ilikuwa kama ni nusu uzima. Huwezi amini, akaja mwenyewe pale kashusha kokoto, matofali, mambo yakawa magumu. Nikasema basi sio mbaya, nikawa nimevuna na mvuno mmoja. Baadaye mambo akawa shagala bagala, nikapata dharura tena za kurudi Dar es Salaam. Lakini kabla sijaja nikawasiliana na ndugu yangu mmoja, rafiki yangu tu wa huko Usukumani. Nikamwambia ndugu yangu, niangalizie kazi huko, nije nifanye kazi nipate nauli nirudi nyumbani. Baada ya hapo ile hali ikawa ni hivyo, nikasafiri. Wakati tunasafiri tuko ndani ya chombo, bahari ilikuwa imechafuka. Amina, watumishi wa Mungu. Watu mle tulikuwa na Waislamu, Wakristo na hao Waroma, watu wakaanza kupiga sala, maana ilikuwa inaenda mpaka inaruka. Lakini huwezi amini, tulipanda chombo cha lisali moja na nusu tu. Namshukuru Mungu, tuliomba, Mungu alisikia majibu yetu, tukavuka salama, tukafika pale. Lakini baada ya siku kadhaa nilipofika pale Dar es Salaam, ambao Dar es Salaam hapa, yule ndugu hakupatikana. Nikaishi hali ya hofu, nikawa na maisha yamefika mwisho sasa, kama kufa na kuona mbele yangu, lakini nikawa najitia moyo kwa mbali. Sasa narudi tena mbele kabisa, nikakumbuka siku moja baba alikuwa anahubiri, anasema kwamba kuna roho za mauti, yaani mtu anatembea anakuwa na hofu, anaona maisha yake yamefika mwisho. Lakini huwezi amini, katika kile kipindi kilikuwa ni kigumu sana kwangu. Nilikuwa ni mtu wa kulia, mtu wa kuomboleza kila siku, sioni majibu. Naomba, naomba, mwisho wa siku nikaomba nipate kazi. Huwezi amini, shetani akaingia kwenye maombi. Nilikuwa sijui kwamba shetani anaweza kaingia na kwenye maombi yako akajifunua. Shetani akajifunua ya kwamba kuna kazi imepatikana, au huwezi amini, ulikuwa ni mchoro mbaya. Nimeenda kule nikaibiwa simu, kila kitu na namba. Nikawa sasa kama ni mtu ambaye hana ndugu, hana kitu chochote, nimeachwa kama nilivyo, na mavazi yangu, sina mbele pa kuelekea wala nyuma. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli, nikajitia moyo, nikasema Mungu, niliomba kazi, umenipa kazi ya kuja kuibiwa, sikunung'unika. Yaani nimshukuru Mungu kwa amani tu. Namba sina, nifanye nini? Sina. Hapa Dar es Salaam kuna dada zangu wote hao waoneshe ushirikiano, na bahati mbaya kuna kakaangu ambaye ni mfanyabiashara naye alikuwepo hapa Kigamboni. Sina namba, nifanyaje? Lakini huwezi amini, nilipofika mahali hapa, jambo la kwanza nilikuwa na hofu. Yaani hofu ndio ilikuwa imejaa ndani yangu, yaani siwezi kufanya jambo lolote, hofu imekabili. Lakini ile hofu ikaondoka na upendo wa kanisa hili ukawa ni mwingi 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 mno. Sasa nikawa katika hali ya uhitaji mdogo sana, lakini kwangu mimi ni mkubwa. Nikamwambia Mungu, uliondoa ushirikiano, uliondoa mahusiano ya ndugu na marafiki zangu, basi nipatie rafiki hata mmoja nitaambatana naye. Kweli Mungu sio mwanadamu kwamba sio Athumani. Mungu sio mwanadamu. Nikapata rafiki mmoja sana ambaye niliweza kuendana naye kwa mawili matatu, akinishauri, ni mtu wa kiroho. Lakini kadhalika na hayo, bado hapo nikamwambia Mungu, sasa ninataka mawasiliano yarudi tena nyumbani, nitapataje namba? Nikaanza zoezi la kutafuta namba za ndugu zangu, Ambaye ni mamangu na kakaangu. Imechukua kama wiki 2 hivi, nikakata tamaa. Siku moja nikaja nikamtembelea baba hapa, akaniuliza maswali machache, baadaye nikampatia maelekezo, akafanya namna ambayo ikawa ni vyepesi sana, namba zikapatikana. Kwa hiyo jambo hilo namshukuru sana Mungu, maana waliishi kwa hofu, hawajui, kwa sababu sasa hivi dunia imechafuka sana na matukio yanayotokea ya ajali, hapo ukifahamika kwa Dar es Salaam ndio mwelekeo hauna, ni gumu sana. Lakini mpaka sasa Mungu katenda jambo kubwa sana. Kila siku napanda viwango. Amina. Yaani kama uamini na utaona ni kwamba alichokisema baba, huu ni mwaka kwenda viwango vingine, ninaona na vinathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na uhitaji wa kazi, lakini Mungu pia amenyosha mkono. Sasa hivi na mawasiliano na kazi nimepata, ni wakala na sajili laini. Wewe mwenye shida ya laini usipate tabu, tuko hapa tukuhudumia. Tena huduma zote ziko nikiwa chini ya dadangu Victoria hapo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, si jambo la kawaida, si jambo la kawaida jamani. Kwa hiyo na mimi nataka nikutie moyo ulioko hapa, pengine unawaza umemwomba Mungu kuna jambo fulani Mungu hajatenda. Kuna wakati.
Asante Joseph.
Kuna wakati. Barikiwe sana mama.
Amen. Amen. Makofi.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nami nina sababu za kumshukuru Mungu kwenye maisha yangu tangu 2003, I mean 2023 mpaka 2024 nilikuwa naishi maisha ya wasiwasi, yani japo nilikuwa simuonyeshi mtu wasiwasi, lakini nilikuwa na maisha magumu ya kiafya na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu nimeishi kwa kunywa dawa. Nafikiri kuna siku nilishuhudia hapa Mungu ameniponya. Nilikuwa na shida ya figo, tena zote mbili, sio moja. Nafikiri akiwepo dokta hapa anajua shida. Ina maana ukiwa na shida ya figo ndio mwisho wako wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi ya watumishi hawa. Nilipoenda ofisini kwa baba na mama wakaomba. Yaani nilipopata hizo taarifa, kwanza kitu kimoja nilimshukuru, nilimshangaa Mungu. Sikuwa hofu ile ya kwamba nitakufa. Ila nilikuwa na hofu kwamba nitafanyaje fanyaje, mara